Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Siku ya leo nina gazeti pekee ambalo limetrend katika mitandao ya kijamii, na leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 6 2021, na gazeti ambalo limetrend katika mitandao ya kijamii ni gazeti la Champion Ijumamosi. Kupitia gazeti hilo habari picha inasema hivi: Chikwende awagawa mabosi Simba, Chikwende awagawa mabosi Simba. Kupitia gazeti hilo hilo habari picha inasema hivi: achana na Kambole, Yanga yaibomoa Kaizer Chiefs, yatua kwa mkata umeme wao wa maana. Huyu anaitwa Anthony Akum Akum, ni mchezaji raia wa Kenya ambaye yuko ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs ya South Africa. Unaambia kwamba huyu ni kiungo mkata umeme ambaye anakwenda kujiunga na Yanga Sports Club kupitia msimu ujao, lakini pia kupitia dirisha kubwa la usajili, kwamba achana na Kambole ambaye ni Mzambia, Lazarus Kambole ambaye ni mshambuliaji wa Kaizer Chiefs ambaye ametajwa kujiunga na Yanga Sports Club. Sasa unaambia kwamba sio Kambole tu bali na hata huyu mchezaji mwingine anakwenda kujiunga na Yanga Sports Club, kwamba huyu Yanga wanakwenda kuibomoa Kaizer Chiefs, yatua kwa mkata umeme wao wa maana. Gomes ashusha striker kiungo Simba. Didier Gomes da Rosa ashusha striker kiungo Simba. England kugawana bilioni 39 wakibeba euro. England kugawana bilioni 39 wakibeba euro. Kipa anyimwa mkataba atoweka kambini Yanga. Kipa anyimwa mkataba atoweka kambini Yanga. Mwanamke amvaa karia urais wa TFF. Ni mwanamke mwingine ambaye naye amechukua fomu ya kugombea urais wa TFF ambao uchaguzi huo utafanyika mwanzoni mwa mwezi wa 8. Ungwe nyingine na miaka mingine ambayo unaenda kufanyika uchaguzi mkubwa kwa ajili ya kumpata rais wa TFF. Hilo ni gazeti ambalo limetrend katika mitandao ya kijamii, ni gazeti la Champion Jumamosi ya tarehe 12 ya mwezi wa 6 2021. Je, kupitia gazeti hilo na habari ambazo zinapatikana katika gazeti hilo unazipa asilimia ngapi? Na tukiangalia habari kubwa katika gazeti hilo, tunaanza na habari ya mwanamke ambaye anakwenda kugombea urais wa TFF. Je, unahisi ataweza kuwin au ataferi? Na tukiangalia katika nchi yetu ya Tanzania kwa sasa inaongozwa na mwanamke. Je, mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa TFF? Lakini pia habari nyingine kubwa ambayo inapatikana katika gazeti hili la Champion Jumamosi ni kuhusiana na huyu anasema hivi: achana na Kambole, Yanga yaibomoa Kaizer Chiefs, yatua kwa mkata umeme wao wa maana. Huku pia habari tena nyingine ambayo ni kubwa sana katika gazeti hili ni kwamba kipa anyimwa mkataba atoweka kambini Yanga, na habari nyingine kubwa ni kwamba Chikwende awagawa mabosi Simba. Je, kupitia habari kubwa zote ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Champion Jumamosi utazipa asilimia ngapi na unazizungumziaje? Basi ni sehemu yako ya kujidai kwenye upande wa comment ya comment section, weka maoni yako kisha niseme bye bye.